Kwa hivi wasikilizaji wetu watukufu, waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammadi rehma na amani zimfikie juu yake, yako maneno ghali sana katuelekeza katika namna ya kutuasa sisi kama umma. Bwana Mtume akasema, hasinu akfana mautakum, fanyeni uzuri katika namna ya kuwakafini maiti zenu. Kwa hiyo kilma cha kukafini, wengi wetu wanadhani kukafini ni hali ya kuminyaminya maiti kwa niaba ya kuondoa uchafu. Hii inaitwa kuosha. Kukafini ni hali ya kumvisha sanda. Kuvisha sanda inaitwa kukafini. Sasa Mtume ili akatuhusia kwamba fanyeni uzuri katika namna ya kuwakafini maiti zenu, kwa maana tafuteni mavazi mazuri ya kuwakafinia, ya kuwavisha maiti zenu. Sanda, ndugu zangu Waislamu na wale wasikilizaji kwa ujumla, sanda ziko katika namna mbili. Ziko sanda nyeupe na ziko sanda ambazo ina rangi kama ya tetroni. Mtume sallallahu alayhi wasallam imechukuliwa kwamba sanda mzuri iliyo bora ni rangi nyeupe. Wapambeni maiti zenu, wazikeni maiti zenu kwa kutumia sanda nyeupe. Kwa hiyo hii sanda nyeupe zinapendeza zaidi, na sisi ikiwa kwamba ndio wafiwa, na sisi mara nyingine tunaagizana, wewe fulani jukumu lako kuchimba kaburi, wewe fulani jukumu lako kachukue sanda, wewe fulani jukumu lako kadha. Sasa huyu wa sanda ahakikishe kwamba anaitafuta sanda iliyo nyeupe, ahakikishe kwamba ametuletea sanda nyeupe. Hii ndio sanda ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameendelea kuisisitiza, kwa sababu tumeona pale kuna ziara ya kila mfu, kila yule aliyekufa kutembelea sehemu ya mwili wake pale ulipolazwa katika kaburi au eneo la makaburi. Kwa hiyo tunaona kwamba katika usiku wa Ijumaa na mchana wake roho zote itakuwa zimekusanyika eneo la makaburi. Sasa katika hili Bwana Mtume akasema kitendo cha kumpatia maiti wako sanda mzuri, tukamvisha maiti wetu sanda iliyo mzuri, hususan zile nyeupe, lakini tu tukakatazwa tusitumie vazi la gharama kubwa, iwe gharama ni kati na kati, gharama zake ziwe za wastani. Bwana Mtume akasema kumpa sanda iliyo mzuri au kumzikia na sanda iliyo mzuri, hususan ile nyeupe ambayo kama imesisitizwa katika mavazi yaliyo bora, hususan ni vazi jeupe. Bwana Mtume akasema fa innahum, hakika ya hao maiti yatabahauna, itakuwa wajifakharisha pale katika makaburi baada ya kukutana. Wanajifakharisha kwa kitu gani? Watajifakharisha kwa mavazi yao mazuri yale meupe ambayo sisi tuliweza kuwaandalia. Hii ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayatazaruna au wayatazawaruna fi qubulihim, na itakuwa watembeleana wao kwa wao katika yale makaburi yao. Hili twaona ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kitendo cha kuwazika na sanda zilizo mzuri, wewe tu na mimi tuchukulie mfano, siku umevaa nguo zako za thamani ambazo mwenyewe wazipenda, hata mbele ya mheshimiwa gani waweza pita nazo, unajisikia vipi? Na vipi siku umevaa mavazi ambayo ni chakavu, je, waweza pita mbele ya watu na waheshimu na kuthaminiana nao? Jibu kama ni hapana. Na ndivyo hivyo utakavyomzika maiti wetu na sanda ambayo haikuwa yenye kuridhisha vizuri hata katika macho. Maana yake atajiweka nyuma nyuma, hatopenda naye kujiweka mbele mbele ya wenzi wake. Kwa hiyo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam akalisisitiza tujitahidi kupata sanda zilizo nyeupe zilizo mzuri kwa ajili ya maiti zetu. Basi kwa hili ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana tuyatambue haya mapema. Ikiwa tulishafiwa huku nyuma hatukujua, basi katika misiba yetu ijayo mbele yetu haya tuyatambue, na ili tuweze kubadilika. Haya yana thawabu ndani yake katika hali ya kuyafanya. Thumma qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Qurtubi yako maneno naye pia asema, qala ahlu sunna, ahlu sunna nao pia wakasema, inna ruhu, hakika ya roho, tarfa'uha almalaikatu ila Allahi ta'ala, roho inanyanyuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyemtukufu. Hawa wanasema au al-Imam al-Qurtubi anasema baada ya roho kutolewa katika mwili wa yule mfaji, kwa mujibu wa ahlu sunna, anasema roho hii tarfa'uha ila Allahi ta'ala, roho hii hunyanyuliwa kwanza, hupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliye mtukufu. Lakini pia katika hili Fa in kanat saida, ikiwa roho ile ilikuwa ni njema, ikiwa mfaji huyo alikuwa ni mtu mwema, qala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aseme kuagiza malaika, siru biha, inyanyueni hiyo roho, wa aruha maq'adaha min aljanna, haya pia ionyesheni makazi yake ya peponi. Kwa hiyo inyanyueni, ileteni, lakini pia ionyesheni makazi yake ya peponi. Allahumma ja'alna minal mu'minina, Mwenyezi Mungu na sisi atujalie kuwa katika makundi ya waja waliowema. Allah tuepushe na maasi, Allah atupe taa. Tukaelezwa al-imanu yazidu bit-taa, imani zetu zazidi kwa utiifu, wa yanqus bil maasi, na imani zetu zapungukana kutokana na maasia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuepushe na maasi, atujalie wingi wa taa ili tuweze kuwa katika mazingira mazuri ya ufaji wetu na tufike pahala pazuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia fayasiruna biha ala qadar, pia hiyo roho asema kwamba huenda nazo pia zikafikia, asema fayasiruna biha, hazinyanyueni hizo roho ala qadar ma yughsal, fayasiruna biha ala qadari, kisha pia irudisheni pale ilikotoka ili iende kaone ma kwa yale ambayo yughsir, namna gani mwili wake waoshwa. Kwa hivyo fa idha ghusil, pindi mwili huu wa mfaji huu unavyooshwa au baada ya kuoshwa, wakafan, na baada ya kukafiniwa, hali mbili hizi, baada ya kuoshwa na kukafiniwa, kwa maana na kuvishwa sanda, sarat baina jasadihi wa kafanihi, roho hii itakuwa swarat yazunguka, swarat yafanya mzunguko baina jasadihi wa kafanihi, baina ya ule mwili na baina ya ile hali yao ya kukafini. Kwa maana mwili umekwisha kafiniwa, roho hii ifanye kama hali ya kuzunguka ikikagua kagua. Kwa hiyo kule tunaona ni sehemu tu ya kwenda kuripoti, lakini roho hii kwanza yatakikana sharti irudi hapa hapa ili ije iendelee kushuhudia matukio yanayoendelea. Fa idha humila ala nash, na pindi mwili huu utavobebwa katika janaiza, ndo tayari haya yote yako tayari, na mwili tumekushaweka katika janaiza, tumeshaswalia, twataraji sasa kutoa mwili huu katika nyumba au katika msikiti au katika hospital au pahala kokote, tayari kwa ajili ya kuelekea malaloni tuenda nao. Asema sama kalam, mwili ule au roho ile huwa inasikia mazungumzo, minataqallam bi khairi au shar, kwa mazungumzo yoyote yanayozungumzwa, imma ya khairi au ya shari, roho hii huwa inasikia. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, tajeni tajeni mema ya maiti zenu, msitaje taje mabaya ya maiti zenu, hata kama alikuwa nayo, tafuteni yale mema yake, kithirisheni kutaja. Kufanya hivi itakuwa ni jambo bora ambalo ni sehemu ya msaada kwa yule mwenzetu. Kadiri ya mema tunayoyataja roho inasikia, na kadiri ya mabaya tunayotaja roho inasikia. Tukaambiwa innal mayyita yasma'u wa yara wa yuhis, hakika mayit anasikia, anaona na anahisi. Kwa hiyo tukimtamkia mema haya itakuwa alhamdulillah, na tukitamka mabaya ni kuendelea kumtolea ushahidi mwenzetu kwamba huyu alikuwa ni mbaya, ni sehemu ya kuendelea kumtakia nakama, maangamivu, kitu ambacho si kizuri. Sasa basi, ili utajwe mema, ndugu yangu, tujitahidi kabla roho zetu hazijatoweka, ili tupate mema ya kutajiwa. Lakini wewe siku zote umeishi katika maisha mabovu, hukubadilika. Maana yake sasa patafutwa mema ya kutajiwa kwako na mema watu wanakosa. Sasa hapa tunakuta ni mazingira haya mabaya, lakini pia bora tutajwe katika mema kulikoni kutajwa katika mazingira mabaya. Waislamu, tumalize mada kwa kusema mada yetu hii sehemu ya 4, na ndiyo sehemu ambayo ya mwisho twategemeza, na huenda tukaendelea, lakini twaita kwamba ni sehemu ya 4. Tumalize mada yetu kwa kusema fa idha dakhala qabrahu dakhalat ruhu fi jasadihi, au fa idha dakhala qabrahu, na pindi roho inavyoingizwa katika kaburi yake, ule mwili tukauingiza katika kaburi, tayari tumekushafukia, au kitendo tu cha kuingiza, dakhalat ruhu fi jasadiha, asema na ile roho huingia tena katika mwili ule. Roho na mwili huwa vinafarakanyishwa, lakini baada ya kuingizwa katika kaburi, Roho na mwili hukutanishwa tena. Hii ni nukta ambayo pia tuliomba tuishike. Baadhi yetu wanasema roho ikishatoka ndio imetoka. Lakini Waislamu kwa mafundisho ya Uislamu na kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-Imam al-Qurtubi katika madhhabu ya Ahlu Sunna anasema mwili ukiingizwa katika kaburi, roho huunganishwa tena au hukutanishwa tena na mwili. Liajili suali, moja ya sababu ni kwa ajili ya maswali. Maswali haya nadhani yako sita na kila mmoja wetu anafahamu. Marabbuka, mola wako ni nani? Wa man nabiyuka, haya mtume wako ni nani? Wa aina kiblatuka, kibla chako kiko wapi? Wa ma imamuka, imamu wako ni nani? Wa ma ikhwanuka, haya na nduguzo ni akina nani? Wa man nabiyuka, mtume wako pia ni nani? Haya tunaona kwamba ni maswali sita. Maswali haya hatuwezi jibu kwa ujanja wetu, kwa weledi wetu, tunajibu kwa irada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man rabbuka, mola wako ni nani? Kwa yule aliyofanya mazuri na Allah akamridhia, husema Allahu rabbi, mola wangu Allah ndiye mola wangu mimi aliyeniumba. Wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, na Mtume Muhammad ndio nabii wangu, ndiyo mtume wangu. Wal Ka'bati qiblati, na Kaaba ndio mwelekeo wa kibla changu mie. Wal Qur'anu imami, na Qur'ani ndiyo muongozo wangu mie. Asema wal Islam kulluhum ikhwan, na Waislamu wote mimi ni ndugu zangu. Kwa hiyo tunaona haya ni maswali sita na ndiyo asbabu ya mwanzo roho kukutanishwa na mwisho, liajili suali, kwa ajili ya kuulizwa maswali. Lakini hili ni jambo la mwanzo. Pili, inakutanishwa roho na mwili wanaim, kwa ajili ya neema mbalimbali, ikiwa roho hii ilifanya mema. Tumeahidiwa pepo, tumeahidiwa makazi mazuri, tumeahidiwa wema na Mwenyezi Mungu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni mwenye kumdhurumu mja wake, yeye ni mwema. Kile alichokiahidi Allah ni sharti akitimize. Hasa hizi neema mbalimbali tulizopewa, tulizoahidiwa, kwa namna wewe pia ulivyoweza kuipinda nafsi yako katika hali ya kufanya yaliyo mema, neema hizi natakiwa tuanze kuzipata katika makaburi. Kwa la pili, tunarejeshewa roho zetu kwa kukutanishwa tena na miili yetu kwa ajili ya suala hili la pili la neema, ili mradi tuweze kunufaika. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika mapenzi yake kwa rehema zake, ili tuweze kudumu katika neema hizi. Tukaambiwa man amila salihan falinafsihi, yeyote ambaye anafanya kheri za aina tofauti tofauti, usiku ima mchana, sehemu ya sirri au sehemu ya dhahir, kubwa au ndogo, katika kheri hii, basi afanye kwa ajili ya nafsi yake. Usifanye kheri kwa ajili ya kuhitaji kusifiwa, wala usihitaji kheri ili watu wakuone, au usifanye kheri kwa ajili ya kutaka umaarufu. Fanya kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman asaa fa alaiha, na yeyote ataifanya ubaya mkubwa au mdogo, kwa namna yoyote, muda wa kwamba kuna nukta ya ubaya, basi pia fa alaiha, ubaya huo ameifanyia nafsi yake. Tukaelekezwa wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni mwenye kumdhurumu mja wake. Allah kwa kila alichoahidi atakitimiliza, muda wa kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa wajuzi, na yeye Allah ndiyo mbora wa wabora, na yeye Allah ni mkweli wa wakweli. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni sehemu ya pili au ni sababu ya pili. Lakini pia sababu ya tatu ya kukutanisha roho na mwili, anasema wala adhabi alaiha au alaihima, pia kuweza kupata adhabu. Kwa hivyo kama tulivyosema, wasikilizaji wetu, roho hii inakutanishwa tena na mwili, moja liajili suali, kwa ajili ya maswali, wanaim, na kuneemeshwa katika neema mbalimbali kwa mujibu wa mema ambayo mwanadamu huyu aliweza kuyatenda katika mgongo wa dunia. Lakini pia wala adhabe, na kwa ajili ya adhabu kwa sababu ya yale mabaya aliyotenda. Wailhaquhuma thawabu sadaqa, lakini roho hii na mwili huu huingiziwa katika namna ya sadaka kwa mujibu wa wale sasa waliobaki kule duniani. Tukaambiwa idha mata al-insan, pindi mwanadamu anapokufa, inqata amaluhu, au tukasema idha mata ibn adam, pindi mwanadamu anapokufa, inqata amaluhu, hukatika amali zake zote, illa min thalatha, Isipokuwa majambo matatu huwa hayakatiki: sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea, au waladin salih, au mtoto mwema yad'u lah, ambaye itakuwa kila nyakati afanya dua kwa ajili ya yule kipenzi chake, ima mtoto wake, jamaa yake, mfano wake, nani yake. Kwa hiyo dua hizi pia zafika kule katika makaburi. Lakini pia idha mata bin adam inqata amaluhu, tukasema anavyokufa mwanadamu katika matendo yake yote, ila min thalath: sadaqatun jari au waladi salih yad'u lahu au ilmu yuntafa'u bihi, au elimu yenye kuleta manufaa. Sasa haya twaona kwamba ni sehemu ya tunzo zuri ambalo linamfika marehemu. Kwa hivyo insha Allah, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kufanya mema na kuacha watu waliowema, ili mradi iweze kuwa saada kwetu sisi baada ya sisi kuweza kutoka katika migongo ya dunia. Tukaelezwa ya kwamba thawabu za sadaka zinamfikia marehemu. Nikatoa cha kwangu nikaweka nia sadaka hii malipo yake yamfikie fulani. Hili tunaelezwa linamfika marehemu. Kwa hivyo tutaona maiti inamfikia thawabu ya sadaka na maiti yetu pia inamfikia thawabu ya dua. Kwa mujibu wa dua zetu tunazomfanyia maiti huweza kuondoshewa au kupunguziwa adhabu zake, na kwa mujibu wa sadaka zetu tunazotoa kwa nia ya kwake yeye kwamba tunamfanyia fulani, hii pia tunaona kwamba inakuwa na tija mzuri kwake yeye. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza maneno kwa kusema, mathalul mu'min fi qabrihi, mfano wa mu'mini katika kaburi lake, mithlul ghariqi yata'allaku bikulli shay'in, ni mfano wa mfamaji yule ambaye mfano amedumbukia katika bahari, katika kisima, katika mto, katika ziwa. Mtu huyu ikawa anatapatapa kwa kila namna, asubiri msaada ni kuokolewa tu, keshafanya jitihada zote lakini amefeli. Kwa hiyo msaada wake ni kuokolewa. Na ndivyo hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoweka mfano wa kwamba muumini katika kaburi ni mfano wa mfamaji namna anavyotapatapa. Kwa hiyo na huyu naye pia aliye katika kaburi, muumini aliyozikwa katika kaburi, yantadhiru da'wata, husubiri dua. Kitu cha ziada kwake ni dua. Matendo yake huenda hayakumtosheleza kufika katika wema, ima huenda kuna adhabu kadhaa kadhaa yumo katika hali ya kuzipata. Kwa hiyo anachosubiri, yantadhiru da'wata, husubiri dua, kwa maana maombi, miwaladi, kutoka kwa wazazi wake, ima mzazi wake kama yuko hai, au waladi, au kutoka kwa mtoto wake, ima aliyekufa kama ni mzazi. Ikiwa aliyekufa ni mtoto, mtoto husubiri dua kutoka kwa wazazi wake, ima hata kwa mzazi kusubiri dua kutoka kwa mtoto wake, au akhi, au ndugu, ndugu wa kuzaliwa, ima hata ndugu katika Uislamu, au sadiq, au rafiki. Waislamu, naona hizi ni nafasi tuone kwamba mzazi ana haki kwa mwanawe baada ya kufa na hata kabla ya kufa. Mtoto ana haki kwa mzazi baada ya kufa na hata kabla ya kufa. Tunaona hata ndugu wa damu na wale ndugu wa imani wana haki kabisa za kuweza kumsaidia ndugu yao ambaye amekwisha tangulia mbele za haki na hata kabla. Hata vile rafiki tunaona kwamba kuna haki. Leo tumezoeana kwamba ni marafiki wazuri wa karibu tukiwa tuko hai. Mtu akishakufa tunaona kwamba ndiyo basi, lakini kumbe hapana. Kwa mujibu wa Uislamu itakiwa hata huyu naye pia ambaye ni sehemu ya rafiki naye pia anayo haki, na kule maiti asema asubiri dua kutoka hata kwa huyu sadiq, kwa maana ya rafiki. Wa annahu, na hakika huyu mayiti asema la yadkhal ala qubura au ala qubura al-amwati duaul haya, asema hakika yake mayiti anasubiri dua kutoka kwa walio hai kuingizwa katika kaburi yake, kaburi ambayo yeye yumo, minal amwari, kutokamana minal anwar, kutokamana na matendo mbalimbali yaliyo mazuri, au katika nuru ya zile watu walizonazo katika amali mzuri, watu wakatanguliza kwa ajili yake. Amthali aljibal, asema ziletwe mfano marobota kwa marobota baada ya dua au sadaka walio hai kutoa kwa ajili ya huyu marehemu, aone marobota ya nuru kwa marobota, tena nuru ikimiminika pale marobota kwa marobota ya thawabu zikimiminikia, waduau, na hali ya kwamba zile dua zinaendelea kule kuombwa na kama sadaka zikiendelewa kutoa, lakini anasema kwamba waduau lil amwati. Kwa hivyo kuomba dua, kutoa sadaka kwa nia kwamba ziwafikie wale ndugu zetu, Hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema jambo hili ni hidayatan, hii inakuwa ni sehemu ya zawadi. Malaika husema kumweleza yule mtu aliyoko pale kwamba hadha hidaya, hii ni zawadi kwako, lil ahyai min ahli dunya, kutoka kwa wale walio hai katika watu wa dunia, walikutolea sadaka wakaweka nia kwa ajili yako, haya shika hii iweze kunufaisha. Au hizi ni dua ambazo wamekuombea ili mradi ziweze kunufaisha. Asema fayadkhulu almalak ala almayyit, malaika waingize dua hizi au sadaka hizi ambazo zilitolewa malipo yale sadaka kwa mayiti, wa ma'ahu, na ikiwa malaika hawa tabaqa min nuri alayhi, ikiwa wana matabaka mengi ya nuru, kwa maana mafurushi mengi ya nuru dhidi yake huyu marehemu, waweze kumuingizia min nuri, tena ya nuru. Fayaqul, na husema malaika kumwambia yeye, hadhihi hidayatan lak, hii ni hidaya kwako wewe, ni zawadi kwako wewe, min indi akhika, kutoka katika kutokamana kwa ndugu zako, au kutoka katika mikono ya ndugu zako, au kutoka katika vinywa vya ndugu zako, lakini hii ni zawadi kwako. Au qaribika, au watu wako wa karibu. Fayafrah biha, mayiti hufurahi mno baada ya kuambiwa haya na baada ya kuona haya ambayo amefanyiwa na wale walio hai, tena hufurahi kweli kweli, kama yafrahu alhayy bihidaya, kama anavyofurahi mtu aliye hai baada ya kuletewa zawadi. Nani asiyefurahia zawadi baada ya kuletewa? Kila mmoja wetu anafurahi kweli kweli, na hasa zawadi hii ikiwa mzuri. Na ndivyo hivyo mayiti anavyofurahi katika kaburi yake baada ya kuletewa zawadi kutokamana na wale walio hai. Kwa hivi ndugu zangu, tunakumbushana tujiandae, na tunakumbushana tusiwasahau wenzetu waliotangulia. Maneno ya mwisho nimalizie na maneno mawili. Nimalizie na maneno mawili kwa kusema an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume asema, ma min abd yaqum, haachi mja yoyote kuwa amesimama ala qabri mu'min, juu ya kaburi la mu'mini, nduguye Muislamu, hasimami mja ikawa patupu. Fayad'u bihadha duai, ikawa mja huyo aomba dua hii. Kumbe na sisi tunatakikana tukifika maeneo ya makaburi tuombe dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Omba, soma, lakini kadiri ya kusoma kwako, kadiri ya kuomba kwako katika hali ya kumuombea, tusiwaombe wale marehemu, bali tuwaombee. Kadiri ya kuomba usisahau dua ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitufundisha. Akasema kwa kusoma kwako dua hiyo, asema illa ghafara Allahu lidhalika almayyit, hakuna namna nyingine isipokuwa Allah humsamehe mayiti kwa dua hii. Na akisamehewa mayiti, jiandae na wewe pia kupata ujira. Dua gani? Bwana Mtume akasema, simama juu ya kaburi la nduguyo, simama juu ya kaburi hata asiye nduguyo, lakini hususan katika makaburi ya Waislamu, sema hivi: alhamdulillahi alladhi la yabqi illa wajha wala yaqdum wala yadumu illa malakahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ilahan wahida samad wa tara lam yattakhidh sahibahu wala walad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu jaza Allahu Muhammadan nabiyya al-ummiya ma huwa ahluhu. Haya itakana, hii itakikana kwamba iwe ni dua sisi tuitamke katika kila vile ambavyo tunavyofika katika makaburi ya ndugu zetu Waislamu kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Neno la pili la mwisho nimalizie katika kipindi chetu hichi na chaneli yetu hii, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, kwa kusema pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatueleza na anatufundisha, man raa jazaat au janazat, man yule ambaye raa janazat, ataona jeneza, watu wamebeba wanakwenda zao zika, maana yake ndani ya jeneza yuko mfaji ambaye kafa, hususan ni Muislamu. Basi yule atakayeona, faqal, akasema, au faqal, akasema, basi na aseme Allahu akbar, Allahu akbar, Sadaqa Allahu hadha ma wa'adana Allahu wa rasulahu Allahumma zidna imanan wa taslima. Hayo itakana ndio maneno ambayo tuyatamke wakati tukiona jeneza mbele yetu inakatiza, au pahara kuna sura ya mazishi na tumeona mazingira haya, itakana tuseme maneno haya: Allahu akbar, sadaqa Allahu hadha ma wa'adana Allahu wa rasulahu Allahumma zidna imanan wa taslima. Kwa kuyatamka tu maneno haya, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema kataba lahu 20 hasana, wewe uliotamka maneno haya kwanza huandikiwa wema 20, si wewe tu, na yule marehemu naye pia umempatia sehemu ya msaada kwa kuandikiwa wema 20. Min yaumi yaqul, kutoka min yaumi yaqulaha, kutoka ile siku ambayo maneno hayo umeyatamka, ila yauma alqiyama, mpaka vile siku ya kiyama inavyofika. Basi leo tunashuhudia majeneza mangapi? Leo tumeyatamka maneno haya hata mara moja? Ikiwa bado, kupitia vipindi vyetu hivi tunakumbushana tuweze kutamka na kujifunza vizuri, ili mradi tuweze kupata mwisho mzuri. Wapenzi wasikilizaji na ndugu zangu mnaonifuatilia kwa pamoja, tuendelee kufuatilia haya na mengine mengi, ili mradi tuweze kufaidika kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata fursa tena tutaweza kuja na sehemu ya 5, lakini pia tuombe tuendelee kufuatiliana ili mradi tuweze kujifundisha na kujielekeza kuhusiana na dini yetu. Kwa kufika hapa tuseme wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.